Gumzo la nini sasa?
Kwamba watu wamefurahi, walikuwa wanaamini kwamba kitowezekana.
Unajua nyinyi waandishi sasa kitu msichokijua, unajua wale wana familia, mtu na mdogo wake. Kwa hiyo ni swala ambalo mbona la kawaida tu. Swala ambalo ni la kawaida kusalimiana. Afu wote isitoshe Waislamu, unaona. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, si vya kushangaza. Kusalimiana tu. Mbona vitu vya kawaida tu jamani. Au wewe unaona ajabu nini labda?
Kwa sababu kuna kauli ambazo zishazungumzwaga, sijui nipe mkono tushindane. Watu wasingetegemea kumwona ndugu yako HARMONIZE na bosi wako angekuwa sawa.
Vitu vya kawaida tu bwana. Vitu vya kawaida. Watu wanakwazana, lakini mwisho wa siku fresh. Sio vitu kwamba ile amna, na ukizingatia huu mwezi tuliokuwa nao, unaona? Unaona, ukitegemea huu mwezi tuliokuwa nao, yani kila mtu hizo mambo hayo weka kando, mambo mengine endelea. Kwa hiyo yani kuelewana watu ni kawaida, kusalimiana ni kawaida tu. Si binadamu wote jamani. Hakuna kitu cha kushangaza.
Wanatamani nyimbo iwepo pale kati ya HARMONIZE na DIAMOND.
Sijakuelewa.
Wanatamani waimbe pamoja kama zamani.
Wale si wana familia. Wale wana familia bro. Kwa hiyo wewe unaonaje? Pale mtu na mdogo wake.
Lakini wewe pia umefurahi.
Umeelewa?
Sababu HARMONIZE ni ndugu yako.
Kwa nini sifurahi sasa? Mimi nimefurahi.
Kidogo sasa hivi unaweza ukasema naweza nikaenda kwa mdogo wangu HARMONIZE kumtembelea.
Kwani ulikuwa unahisi kama mimi sinitembelei au? Mbona mimi natembelea tu fresh tu. Fresh.
Unaendaga pale sawa sawa?
Sawa sawa kama kahawa napiga story nini fresh, yani hakunaga noma mbona.
Ila kupiga picha ndio utakiwe.
Kupiga picha kwani picha ina maana gani?
Kumbukumbu.
Kumbukumbu ya nini? Hivi unaweza kuamini kwamba mimi bosi wangu mbona mimi sijawahi kupiga naye picha? Umeona?
DIAMOND unajua kupiga naye picha kabisa.
Sijawahi kupiga naye picha. Mbona vitu vya kawaida, picha si maamuzi ya mtu au unasemaje? Kwa hiyo swala la picha sijui nini. Swala hata mwenyewe mimi sijawahi kupiga naye picha. Sijawahi kupiga naye picha.
Kwa nini?
Mimi sina hobby yani kupiga picha. Umeelewa sijui. Sio mtu wa mafoto foto, si unajua ile. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi una uwezo wa kuwa proud kwamba ukamwambia, yani ukawa unatembea kifua mbele kwa sababu tayari hakuna beef tena. Mara zamani ulikuwa unajificha ficha.
Mimi sijajificha ficha bro. Yaani mimi utawala tu, sijawahi kujificha ficha mimi. Mbona mimi nilikuwa cool tu fresh nafanya kazi zangu nini? Yaani sijawahi kujificha ficha kwa kujificha ili iweje labda? Yaani najifichaje yani kwamba yani jifiche, hebu nitafsiri yani nijifiche kivipi?
Yani so ulikuwa upo karibu na ile kwamba kuweka wazi kwamba mimi ndugu yake HARMONIZE, kwa sababu kofia kwamba watu watakuchukuliaje kwamba unafanya kazi na DIAMOND, utakuwa unamsnitch ndugu yako, si unajua binadamu.
Jamani. Wewe umekuja kunihoji tu sio mwaka jana hivi. Sasa mimi kuna mtu mwaka juzi.
Mwaka juzi
Mimi kuna mtu asionijua mimi kakaki mtu fulani. Kuna mtu asionijua. Kuna mtu asionijua.
watu wana sisi tunakujua kama kakake HARMONIZE.
Sasa kuna mtu asiyojua. Nani asiyojua? Hakuna mtu asiyojua mimi kakaki fulani, hakuna mtu asiyojua. Nani akatai, nani asionijua mimi? Wananijua vizuri. Watu ulimwengu wengi mimi wananijua, kuna mtu asionijua?
Kwamba kakake na Konde ipo WCB.
Sasa mimi nilikuwa najificha wapi labda, yani sijajua.
Dunia imefurahi sana jana. Na mimi hata simu nyumbani huko zimepigwa sana jana. Juma, mdogo wako timamwana na bosi wako au simu hazijaita hizo?
Sio mdogo wangu, yani kumuona, yani hii mbona hali ya kawaida tu. Yule ni yani kaka yake. Yule ndio jina la Amo, yule ndio kamvesha yeye. Kwa yani yule kwamba yani umwambii chochote, yani hivyo. Yani bosi wake kaka yake.
Okay.
Yeah.
Lakini shemeji yako mpya vipi, umemkubali?
Shemeji yangu
Posh Queen.
Shkwini. Yule nimemkubali.
Mtu yule.
Ana baya.
Anyoka.
Yeah. Fresh yani anaga noma.
Sio kuonana naye kule Salasala.
Mbona naona naye fresh tu.
Anasemaje?
Fresh tu.
Kwamba shemeji mnioe.
Anaga noma. Yule. Mimi ni Kitu kimoja.
BSC.
Hii Ramadhani kabla yaisha, yule atakuwa mwenye ndoa yule.
Okay. Kwa mwanandoa nani?
Yaani yule bwana yule ndoa anaipata yule. Yule ndoa anaipata.
Okay.
Maana watu tushalizia yule anaipata ndoa yule. Yeah. Kwanza unamsikia kelele kelele.
Ah, no, unajua mzungu yule.
Unamsikia kelele kelele, hebu unamsikia kelele kelele. Mimi nirudi mtu utulie vile. Umeelewa? Kelele kelele hamna, yani mtu lakini mtu anapiga mikelele, yani tunaona hadi unaboa. Kwa hiyo ndoa ipo pale.
Okay.
Ndoa ipo, na mimi nikiwa kaka mtu nimebariki. Ile si nilikataa, ila hii nimebariki.
Okay.
Na sisi familia tunajua tunaongea bwana. Kwa hiyo ndoa ipo pale.
Na umeipitisha na umeidhinisha.
Pale ukweli, yani tena wasichelewe. Pale amalizi yani, pale hapana baya.
Okay. Sawa. So tumalize na hili hapa. Kuelekea robo finali tutakuwa uwanja Taifa.
Sasa hivi tena. Tena of course robo finali nitakuwepo pale. Si wote wanaanzia hapa hapa?
Haya, wanaanzia Tanzania.
Jezi ya Simba tayari nalo nishanunua mpya kabisa, na jezi la Msauzi nalo.
Masandawena.
Nayo hapa.
Kuita nani? Juma Shalululu.
Kwa hiyo jezi la Simba na jezi la Mamelodi. Kwa Madiba.
Juma Shalulele.
Yeah, Juma Shalulele, yani nachapisha kabisa Juma Shalulele. Kwa hiyo zote mbili ninazo. Kama sijui nikuchukulie sijui kwenye gari uone kwamba
Tutoe. Ah, ba tukimaliza interview utanionyesha.
Kwa hiyo ninayo jezi la Mamelodi ninayo.
Sawa bana, sisi tunakushukuru sana Juma.
Haina noma. Aenda wote au unasemaje? Wanasema bado hawajajua, wanasema tu.
Unaona nani ataenda nusu finali?
Kila mmoja na nafasi yake. Kila mmoja na nafasi yake kadri anavyocheza. Kila mmoja na nafasi yake. Kwa hiyo huwezi kumjua nani anaenda, kila mtu ana nafasi yake ya kwenda.
Hebu tumwangalie Mamelodi Sundowns. Anaweza akapata pointi hapa Tanzania?
Yote yanawezekana, mpira unadunda. Mamelodi anaweza akapata pointi moja hapa Tanzania na asipate, yote vinawezekana. Kwa hiyo huwezi kumjadili mtu. Unajua si unajua mambo ya mpira yanavyokuaga. Leo ameamka hivyo, kesho inakuwa hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Vipi Al Ahly?
Ni kama kawaida. Al Ahly yupo na tunaye, tumeshakutana naye mara kibao. Kwa hiyo kazi kwetu.
Mnaweza mkamchapa nje ndani.
Tunaweza kumchapa nje ndani, yote inawezekana. Mpira si unajua utabiriki. Mpira ni mchezo wa kikatili sana. Unaweza kumchapa nje ndani au unaweza kumchapa nje ndani, yote inawezekana. Kwa hiyo kila mtu yupo 50-50.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana.